Tanzania ambaye pengine ndo kwanza kabisa unaungana nasi, hii ni Super Breakfast EastAfricaRadio na tunakwenda nawe mpaka 3 kamili asubuhi. Tumeanza mapema 11 kamili.
Ndio.
John Lupokela unanisikiliza sasa hivi, Samson Charles Kisadani utakuja kumsikia vile vile.
Ndio bwana, tulikufahamisha kuhusiana na ugeni ambao kimsingi huo ugeni umefika hapa tena umejihimu.
Ndio.
Kule Iringa tu ukiamka sana kusema bwana umejihimu. Ehe. Hapa bwana tuko na mhandisi Nyaso Makwaya.
Ndio.
Huyu ni principal engineer wa natural gas.
Safi.
Sasa mimi masuala ya kutafsiri atajua mwenyewe, atakuja kutuambia principal engineer ni engineer wa kanuni.
Mtaalamu atatuambia mwenyewe hiyo. Atatuambia hapo vizuri.
Ukitafsiri kule mitaani kwetu tunasema engineer wa kanuni.
Kule kwetu ukisikia principal wengine unawapeleka shule, una chuo, na vitu kama hivyo.
Lakini vile vile tupo na Alex Buko, huyu ni mhandisi wa petroli Pura.
Safi, wataalamu.
Sasa bana, hizi taaluma ziheshimiwe na watu wote na malazi yao.
Sasa
Yaani huyu jamaa ni mhandisi wa petroli tu.
ameona mambo haya sasa.
Ushawahi kuona? Yaani mtu ile petroli anaihandisia.
Ndio. Sasa Sam, nikwambie, unajua Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano wa maonesho 11 ya petroli ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Sawa bwana, eh? Mkutano huu bwana, kumbuka utakaofanyika tarehe 5 hadi 7 Machi 2025, kesho kutwa hapo. Wiki ijayo, si ndio maana yake?
Ndio.
Ehe, hapa hapa Dar es Salaam hapa. Haya mambo yanakuwepo Dar es Salaam hapa. Kuna kauli mbiu, kuna mambo mengi. Sasa inaweza ikawa sehemu sahihi kama lenzi kuchimba, kuchimbua, tuweze kufahamu mkutano wenyewe na vitu kama hivyo yote, na wataalam tuko nao. Haya mambo yako kwa namna gani? Nakumbuka wakati Mheshimiwa Rais tukimzungumza asubuhi yuko Tanga katika mkutano, ndio atakuwa mgeni rasmi, sio?
Safi sana.
Karibuni sana, karibuni sana.
Jamani za asubuhi. Mpo vizuri wahandisi?
Aisee, tuko vizuri.
Tunafurahi bwana kuwa na wahandisi hapa. Unajua nyinyi ni watu wazito kidogo kwenye taaluma. Sasa bana, mhandisi Nyaso hujasikika. Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Oh. Uko vizuri eh?
Yeah.
Nimempata kidogo, utamsogezea mdomoni pale kidogo unajua.
Yes.
Unajipush mwenyewe. Safi sana, safi sana. Karibuni sana jamani, karibuni sana.
Shukrani.
Labda tuanze na ladies first.
Kabisa.
Anyhow.
Kabisa.
Mhandisi Nyaso, kimsingi ndio huo mkutano unatarajiwa kuja bwana. Namna hiyo.
Ndio.
Tupe picha ya ujio wa huo mkutano, mtu sasa aelewe hapa. Ni picha yake ikoje huo mkutano kuanzia tarehe 5 mwezi ujao?
Mkutano huu wa mafuta na gesi asilia utakuwa na sehemu mbili. Utakuwa na mkutano wa awali na mkutano wa pili ambao main conference ambao utaanza tarehe 5 mpaka tarehe 7. Lakini pia utakuwa na mkutano wa awali ambao ni pre-conference ambao itafanyika tarehe 4.
Okay.
Sawa, mkutano huu wa tarehe 4 utahusiana na masuala ya energy transition, hasa kwa upande wa Tanzania tutaongelea zaidi masuala ya CNG. Kwa wale wadau wa CNG wanakaribishwa sana kwenye huu mkutano, na wadau wote wanaohusiana na masuala ya clean cooking. Wote siku hiyo ya tarehe 4 wanatakiwa wanaalikwa kuja kushiriki. Sasa ushiriki wao utakuwaje? Wanatakiwa waingie kwenye website ile ya East Africa, wajisajili then waweze kushiriki. Siku hii ya tarehe 4 pre-conference, kujisajili uweze kushiriki, gharama yake ni dola ya 50.
Okay.
Na kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7 ushiriki wake gharama yake ni dola 500 kwa wadau wa East Africa, na kwa wadau wa nje wanatakiwa kujisajili kwa dola 1000. Na wale ambao watataka kuja kuonyesha bidhaa zao mbalimbali kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, yoyote yule mwenye bidhaa ambazo zinahusiana na mafuta na gesi, basi atatakiwa kujisajili kwa dola 2500, atapata banda kwa siku zote pale kuonyesha bidhaa zake na huduma zake anazozitoa kwenye mafuta na gesi.
Sasa unajua Sam, tumeshuhudia mikutano mingi sana ikifanyika, alafu hizi energy nazisikia sana hizi. Oh, mara sijui nishati, mara sijui energy hizi. So energy za kunywa jamani, tuelewane huko, tupo kwenye vinywaji. Nazungumza masuala hayo ya nishati haya. Madhumuni ya mkutano huu hasa, yani huu ambao sasa hiyo March ni nini hasa? Lazima tutambue.
Mhandisi Buko, karibu sana.
Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Kama ulivyosema kwamba mkutano huu ni wa nishati, ni masuala ya nishati, na tuseme tu kwamba masuala ya nishati ndio uchumi wa dunia. Kama hauna nishati, basi kama nchi hata kuendelea pia huwa inakuwa ni changamoto.
Nasuasua.
Kwa hiyo tutarajie pia mikutano mingi sana ya namna hii. Lakini mkutano huu kama tulivyosema ni mkutano wa Afrika Mashariki ambao unazijumuisha hizi nchi za Afrika Mashariki.
Ndio.
Kwa hiyo uliasisiwa na nchi hizi kwa maana kwanza kabisa ya kuleta umoja ndani ya nchi katika masuala ya nishati, lakini pia kubadilishana uzoefu miongoni mwa nchi wanachama za Afrika Mashariki. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine mengi ambayo yatatokea katika mkutano huu, pia unalenga kubadilishana ule uzoefu miongoni mwa nchi wanachama.
Uzoefu ndio.
Kama tunavyojua kwamba nchi za Afrika Mashariki zimegundua rasilimali mbalimbali za mafuta na gesi. Kwa mfano wenzetu Uganda wao wamegundua mafuta, lakini Kenya pia wana kiasi fulani cha mafuta ambacho wamegundua. Kwa sisi Tanzania tuna gesi asilia ambayo ni kwa kiasi kikubwa tumegundua. Kwa hiyo kwanza ni kubadilishana uzoefu miongoni mwa nchi wanachama, lakini pia kuwajengea uwezo nchi wanachama, lakini wananchi wa hizi nchi. Na ndio maana ukiona mkutano huu mbali ya kuhusisha hizi nchi za Afrika Mashariki, lakini pia utahusisha wadau kutoka nje hata ya Afrika, kwa maana nchi za Ulaya, nchi za Amerika, Mashariki ya Kati, ambapo ukiangalia hizi nchi za wenzetu tayari wameshapiga hatua kubwa sana kwenye masuala ya mafuta na gesi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo
Sasa naam.
Bado unaendelea? Karibu.
okay, labda tu nitaka kugusia kwamba theme ya mkutano huu ama lengo kuu ni nini.
Okay.
Nitataja kwa Kiingereza lakini pia tutatafsiri kwamba theme ni Unlocking Investment in Future Energy, the role of petroleum resources in energy mix for sustainable development in East Africa. Kwa hiyo theme ama lengo kuu ni kwamba ni kufungua fursa za uwekezaji kwenye masuala ya nishati. Ukiangalia tunasema kwamba jukumu la mafuta na gesi, yani petroleum, mafuta na gesi katika mchango wa nishati kuelekea maendeleo endelevu ya Afrika Mashariki.
Ndio hapo hapo kuna kauli mbiu.
Yes.
Na kuna
Kauli mbiu yake?
Ndio hiyo sasa ambayo ilikuwa naielezea kwamba hiyo ndo kauli mbiu ya mkutano.
Okay. Aha.
Kwamba unlocking investment in future energy, yani kufungua zile fursa zilizopo kwenye masuala ya energy.
Okay, nzuri sana. Bwana Sam, wakati unajiandaa kuuliza lako hapo, swali lako hilo. Tumeshuhudia mikutano mingi unajua ikifanyika hivi karibuni pia, na huu ambao unataka kuja huo ambao tunakwenda kushuhudia mwezi Machi inshallah.
Okay.
Wamekuwa wakituambia pia sababu za kufanyika Dar es Salaam Tanzania. Sawa bwana, tuliona ile ya marais wanakuja ile vitu kama hivi. Na huu kwa nini umechaguliwa hasa kufanyika hapa kwetu? Hapa kwetu Tanzania. Lakini mbali na hivyo pia nilikuwa natamani kusikia pia vile vile kwa upande ule wa wananchi na wenyewe. Unajua kuna wananchi wengine wanaweza kusema, bwana huu kwetu una fursa gani? Nakujaje hivi?
Engineer Nyaso Makwaya.
Nature ya mikutano hii huwa inafanyika around kila baada ya miaka 2 kwa nchi za East Africa Mashariki, za East Africa.
Okay.
Kwa sasa hivi ni zamu ya Tanzania. Na siku mkutano huu utakapoisha itatangazwa baada ya mkutano huu unaenda nchi gani, baada ya miaka 2 utafanyika tena nchi gani.
Okay.
Kwa hiyo kufanyika Tanzania ni katika ile rotation, kila baada ya miaka 2 unaenda nchi nyingine, kila baada ya miaka 2 unaenda nchi nyingine.
Sawa. Na tukijaribu kuangalia Engineer Alex katika hii industry, tasnia tuseme ya mafuta na gesi, tulisikia muda mrefu sana hapa Tanzania, takriban miaka 15 imepita toka wakati wa mzee JK.
Naam.
Mengi alisikika kutokana na ile gesi ya Mtwara mpaka leo.
Ndio.
Cha kwanza hebu niambie mwelekeo wetu kama taifa Mpaka sasa hivi tumeshaingia katika masuala haya ya nishati hii, hususan nishati safi, tumeshaingia miguu yote miwili ama unataka usemeje? Kwa sababu hata kujaribu kuangalia kwa mfano vitu kama magari kutumia gesi, kulitokea changamoto hapa katikati, kituo kilikuwa sijui viwili na kadhalika, vimetanuliwa juzi juzi. Je, tumeshaingia miguu yote ama tutakuwa tunafanya hii mikutano lakini bado kuna maswali maswali huku nje, mtu anajiuliza, sasa ni sawa, lakini nikienda kujaza gesi na sijui masaa mawili barabarani sijui nini na nini. Unasemaje?
Asante. Kwanza hapa nielezee kidogo hapa kwamba tunasema kwamba mafuta na gesi. Tanzania mpaka hivi sasa tumegundua gesi asilia ambapo ni kiasi kingi.
Tunasikia ujazo karibia trilioni
Ni futi za ujazo trilioni zaidi ya 57.
Sio mchezo.
Kwa hiyo ni kiasi kingi. Lakini kiasi kikubwa kimegundulika katika bahari kuu. Tunasema deep sea. Na ambapo kiasi hiki bado hakijaanza kuendelezwa na kuna mazungumzo ambayo tayari yanaendelea na wawekezaji kwa maana ya kuendeleza kiasi kile. Lakini kiasi kingine kimegundulika nchi kavu, lakini na eneo la karibu la bahari kina kifupi. Sasa mpaka sasa hivi kuna maeneo mawili ambayo yanaendelea kuzalisha gesi. Tuna eneo la Songosongo ambapo ni kisiwa, lakini kuna eneo la Mtwara, eneo la Mnazi Bay. Na pia japo tunatarajia tena kutakuwa kuna eneo jipya la uzalishaji la Ntorya ambapo pia lipo Mtwara. Kwa hiyo tumeshaanza kuzalisha kwanza gesi yenyewe, na ndio hii ambayo inatumika hasa kwenye magari, lakini kuzalisha umeme na maeneo mengine hasa majumbani kwenye baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam na Mtwara yenyewe. Kwa hiyo niseme tumeingia miguu yote, wala si kwamba tumeingia kidogo, na tushukuru pia kwamba jitihada kubwa za serikali ambazo zinafanyika hata chini ya Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye baada ya kuingia madarakani alionyesha nia yake ya dhati kabisa ya kuendeleza gesi ambayo imepatikana katika Bahari Kuu, na kama tulivyomsikia alisisitiza mazungumzo yale na wawekezaji yafufuliwe na yakamilike haraka iwezekanavyo.
Hatujabali. Okay. Okay.
Kwa hiyo hii yote ni nia njema ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza rasilimali hii. Lakini pia hata kwenye mkutano huu, kama wakati tunafungua kipindi mlivyosema kwamba mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Rais.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha nia yake ya dhati kabisa ya kuhakikisha kwamba anawekeza ama nchi inawekeza katika sekta hii ya tasnia ya mafuta na gesi. Lakini pia labda hapo tu niongezee kidogo kwamba pamoja na mkutano huu tunatarajia tutazindua duru ya 5 ya kunadi vitalu. Hii duru ya 5 manake ni kwamba tunaenda kufungua vitalu kwa ajili ya wawekezaji wengine zaidi, kwa maana kuja kufanya shughuli za utafiti wa mafuta na gesi hapa nchini. Kwa hiyo hii yote ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba kwanza tunaendeleza rasilimali ambayo tayari tumegundua, lakini pia tunatafuta rasilimali nyingine nyingi zaidi.
Sawa. Engineer Nyaso Mwakwaya, moja kati ya swala ambalo huwa linaumiza vichwa wananchi tunapoelekea katika masuala haya ya natural gas, petroli, ni gharama. Hata mkutano uliotaja hapo, gharama za mtu kuja kuonyesha bidhaa zake zinatetemesha kidogo mpaka dola 2500 huko. Nyinyi kama wataalamu nadhani tutatoboa kweli katika hilo eneo, ukijaribu kuangalia hata gharama hata tu kwenye kufunga tu gesi kwenye gari ni ghali, japokuwa tunahitaji kwa ajili ya kukomboa mazingira. Ushiriki kama hivyo ni namna hiyo. Gharama watu wamekuwa wakihofia sana, hata ilivyotangazwa mwaka huu kwamba tutaanza rasmi kupikia watu 100 bila kuni na mkaa, watu wakawa wanahofia gharama. Naona ilisogezwa, imepewa tena miezi 5. Unasemaje juu ya hilo?
Kwenye matumizi ya gesi asilia, kwa mfano kwa hawa wanaotumia kwenye magari, gharama za awali ni ziko juu kidogo, lakini zile ni Ni gharama za awali za kuweka ule mfumo. Lakini endapo ukishafunga mfumo wako, yani gharama za kuoperate kutumia gesi ni kidogo sana. Unapunguza karibia 60% mpaka 80% ya matumizi yako, inategemea na chombo chako.
Okay.
Umeona zile gharama za mafuta ambazo ulizokuwa unazitumia. Ndio maana mnaona hata zile foleni, wale watu wanakuwa kama wameshakuwa addicted. Mtu akishaanza kutumia gesi hawezi akatoka kwenye gesi kulingana na ule unafuu wa gesi.
Okay.
Vile vile hata wale wa majumbani wanaotumia gesi. Yani akishaanza kutumia ile gesi kwa jinsi anavyo save kutoka yale matumizi labda ya mtungi wa 50,000 mpaka anaanza kutumia gesi kwa mwezi 20,000, yani anakuwa amesave kiwango kikubwa sana.
Okay. Kwa hiyo issue
Kwa ni gharama za awali tu ambazo kwa ajili ya vile ile teknolojia.
Sasa hapo kwa gharama za awali hapo, Engineer Njaso. Hapo ndo wananchi sisi wanatubana, si waandishi wa habari. Hebu ongea.
Labda niongezee hapo pia kwamba
Unajua juzi nakwambia hivi kwa sababu nilikuwa na mtu mmoja anatengeneza mkaa wa kisasa huu. Nini na nini. Sasa nilipozungumza nao kuhusu masuala ya gesi na nini na nini, wao wanasema sisi bwana tuko tayari. Walikuwa na mama ntilie, mama lishe. Tuko tayari kuingia kwenye hizi mambo. Ila wanauza tutatoboa gharama hizo hizo za mwanzo. Wao hawataki sijui ukishafunga, basi ukishafunga hataki. Labda ongezea hapo Engineer Buko.
sawa, ni kweli kwamba kumekuwa kuna hizi gharama za hasa za awali zinaonekana ziko juu, lakini tukubali kwamba vifaa vingi vinatoka nje ya nchi pia, kwa maana vinatengenezwa nje, kwa hiyo vinakuwa katika bei ya soko la nje. Kwa hiyo vinapoagizwa kufika nchini pia kunakuwa kuna hiyo changamoto ya gharama, lakini serikali imekuwa ikifanya jitihada kadhaa. Engineer hapa atanisaidia, anatokea EWURA, kwamba kuna baadhi hata ya vifaa vimeondolewa kodi, mfano ile mitungi ya gesi ya kwenye magari.
Yeah. Yeah, of course.
Kwa hizo pia ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba zile gharama zinapungua. Ila tu kama hata mhandisi hapa alivyosema kwamba ukishafunga sasa, baada ya pale zile gharama unaanza kuzienjoy kwa maana ya kupunguza zile gharama zenyewe.
Sasa bwana, Supa Breakfast EastAfricaRadio. Mimi ni Samson Charles, nitarejea muda mchache ujao, bado tutaendelea hapa na wataalam kuangazia mengi ambayo